Habari kamili. Paris. Viongozi wa Ulaya na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wanakutana leo mjini Paris, Ufaransa, katika jitihada mpya za kuongeza shinikizo kwa rais wa Urusi Vladimir Putin baada ya kiongozi huyo kuapa kwamba Urusi itaendelea kupigana vita nchini Ukraine kama mkataba wa amani hautaafikiwa. Mkutano huo unaosimamiwa kwa pamoja na viongozi wa Ufaransa na Uingereza unalenga kuimarisha mipango kuhusu hakikisho la usalama wa Ukraine iwapo au wakati kutakapokuwa na usitishaji vita na kupata taswira ya wazi zaidi ya ushiriki wa Marekani. Zelensky alisema ana imani washirika wa Ukraine wataongeza shinikizo kwa Urusi kuelekea kupata suluhisho la kidiplomasia.
На жаль, поки що ми не бачимо.
Kwa bahati mbaya, hatuna ishara zozote kutoka kwa Urusi kwamba inataka kweli kuifikisha mwisho vita hivi. Nina hakika kwamba umoja wetu, zaidi ya Umoja wa Ulaya, Ulaya ambayo imekuwa upande wetu tangu mwanzo wa vita, kwamba muungano huu kati ya Ulaya na Wamarekani watatusaidia kuongeza shinikizo dhidi ya Urusi kuelekea kwenye suluhisho la kidiplomasia kwa suala hili tata ambalo ni muhimu sana kwa amani ya Ukraine na Ulaya.
Миру і безпеки в Європі.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema hapo jana akiwa na Rais Zelensky kwamba wako tayari kutoa hakikisho la usalama kwa Ukraine na wa Ukraine wote siku mkataba wa amani utakaposainiwa. Jerusalem. Jeshi la Israel leo limesema kombora lililovurumishwa kutokea nchini Yemen kuelekea Israel lilianguka katika eneo lililo wazi nje ya himaya ya Israel na hakuna ving'ora vilivyowashwa. Hili ni shambulizi la tatu la aina hiyo kufanywa katika kipindi cha chini ya saa 24. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz ameapa leo kuwalaani waasi wa Houthi wa Yemen na mapigo 10 ya Biblia ya Misri baada ya waasi hao kuimarisha mashambulizi ya makombora dhidi ya Israel. Wahuthi wameapa kuongeza mashambulizi yao dhidi ya Israel baada ya waziri wao mkuu na maafisa wengine wa vyeo vya juu kuuliwa katika mashambulizi ya kutokea angani ya Israel wiki iliyopita. Beijing. Rais wa China Xi Jinping na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un watakutana kwa mazungumzo mjini Beijing. Hayo yamesemwa hivi leo na serikali mjini Beijing wakati kiongozi huyo wa Korea Kaskazini akifanya ziara ya nadra nchini China. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Guo Jiakun amesema viongozi hao wawili watafanya mazungumzo na kubadilishana mawazo kuhusu mahusiano kati ya China na Korea Kaskazini na masuala ya maslahi ya pamoja. Guo ameongeza kusema China iko tayari kushirikiana na Korea Kaskazini kuimarisha mawasiliano ya kimkakati na mabadilishano ya uzoefu katika utawala. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Abuja. Watu wapatao 60 wamekufa baada ya boti iliyokuwa imewabeba abiria zaidi ya 100 kupinduka katika jimbo la Niger nchini Nigeria. Kwenye kadhia hiyo watu wengine kadhaa wameokolewa. Maafisa wa wilaya ya Malale wamesema chombo hicho kiliondoka pwani ya Tungan Sule Jumanne asubuhi kuelekea Duga, ambapo abiria waliokuwemo walikuwa wanafanya ziara ya kwenda kuomboleza wakati boti hiyo ilipogonga kisiki cha mti ndani ya maji karibu na jamii ya Gausawa katika eneo la kiserikali la Borgu. Mtawala wa eneo hilo Abdullahi Baba Ara amethibitisha idadi ya vifo imefikia watu 60. Watu 10 wamepatikana wakiwa hai, lakini wamo katika hali mahututi na wengi bado wanatafutwa. Na hatimaye Lisbon. Ureno inafanya maombolezo ya kitaifa ya siku moja hivi leo baada ya ajali kutokea jana katika mji mkuu Lisbon iliyosababisha vifo vya watu 15. Mamlaka haijatoa taarifa kuhusu watu waliokufa ama watu 23 ambao polisi wanasema walijeruhiwa katika ajali hiyo inayoelezwa kuwa mbaya kabisa kuwahi kutokea katika mji mkuu huo katika historia ya karibuni. Idara ya utoaji huduma za dharura mjini Lisbon zimesema takriban watu 15 waliuawa na 18 kujeruhiwa Jumatano moja wakati gari la kifahari la reli maarufu kwa jina Elevador da Gloria lilipoacha njia. Katika taarifa yake, taasisi ya kitaifa ya huduma za dharura za kitabibu imesema watu watano kati ya waliojeruhiwa wako katika hali mbaya, akiwemo mtoto mmoja na wengine ni wageni. Mwisho wa habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Taarifa ya habari imesomwa na Josephat Charo, na hapa tunaingia moja kwa moja kwenye uchambuzi wa yale tuliyokuandalia mchana huu. Msikilizaji, natumai bado upo nasi DW Kiswahili katika mchana huu wa tarehe 4 ya mwezi Septemba. Mjini Paris, Ufaransa, unafanyika mkutano kati ya viongozi wa Ulaya na Rais Volodymyr Zelensky. Tutakujuza kipi kinachojadiliwa mara hii na viongozi hao. Israel yaendelea na mashambulizi dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza, nako huko pia utayafahamu zaidi yanayojiri hadi wakati huu. Na serikali ya Kenya yasitisha zoezi la kufukua miili katika kaunti ya Kilifi kutoa nafasi kwa wataalamu wa vinasaba kushughulikia miili 34 iliyokwisha fukuliwa kufuatia sakata jingine jipya baada ya lile la Shakahola. Asante msikilizaji na unayetufuatilia kwa kuichagua idhaa hii ya Kiswahili ya DW. Wakati huu tuanzie na hapa Ulaya, huko Paris ambako viongozi wa mataifa magharibi ambayo ni washirika wa Ukraine katika mzozo wake na Urusi wanakutana leo Alhamisi katika mji huo wa Ufaransa. Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anakutafuta mpango wa jinsi ya kuzuia Urusi kushambulia tena baadaye endapo makubaliano ya amani haya yatapatikana. John Juma anayo taarifa zaidi.
Kumekuwa na ongezeko la mafadhaiko miongoni mwa mataifa ya magharibi kutokana na kile viongozi hao wanasema inasababishwa na hali ya rais wa Urusi Vladimir Putin kutotaka kufikia makubaliano ya kumaliza uvamizi wake dhidi ya Ukraine, uvamizi ambao umedumu sasa kwa miaka 3.5. Mkutano wa Alhamisi unazileta pamoja takriban nchi 30 zinazofanya juu chini kupata mkataba wa kulinda uhuru wa Ukraine punde vita hivyo vitakapomalizika. Mkutano huo unasimamiwa kwa pamoja na viongozi wa Ufaransa na Uingereza. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema jana akiwa na Rais Zelensky kwamba wako tayari kutoa hakikisho la usalama kwa Ukraine na wa Ukraine punde mkataba wa amani utakaposainiwa. Kwa upande wake, Zelensky alisema ana imani kwa washirika wa Kiev watasaidia kuongeza shinikizo kwa Urusi kuelekea upatikanaji wa suluhisho la kidiplomasia.
На жаль, поки що ми не бачимо.
Kwa bahati mbaya, hatuna ishara zozote kutoka kwa Urusi kwamba inataka kweli kuifikisha mwisho vita hivi. Nina hakika kwamba umoja wetu zaidi ya Umoja wa Ulaya, Ulaya ambayo imekuwa upande wetu tangu mwanzo wa vita, kwamba muungano huu kati ya Ulaya na Wamarekani watatusaidia kuongeza shinikizo dhidi ya Urusi kuelekea kwenye suluhisho la kidiplomasia kwa suala hili tata ambalo ni muhimu sana kwa amani ya Ukraine na Ulaya.
Миру і безпеки в Європі.
Miongoni mwa mapendekezo ya kujadiliwa ni pamoja na kuimarisha vikosi vya kijeshi vya Ukraine na vilevile misaada ya kisiasa na kijeshi kwa Ukraine endapo Urusi itashambulia tena nchi hiyo ndogo ambayo ni jirani yake. Suala moja lenye utata ni ikiwa washirika wa Ukraine watapeleka wanajeshi wao ndani ya Ukraine au karibu na mipaka ya nchi hiyo kusaidia jeshi la Ukraine. Urusi tayari imepinga pendekezo hilo. Saa chache kabla ya mazungumzo ya Paris kuanza, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Urusi Zakharova Vladivostok alinukuliwa na shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Urusi TASS akisema dhamana za kiusalama zinazopendekezwa hazikubaliki, akidai dhamana hizo si kwa ajili ya Ukraine bali ni dhamana hatari kwa bara la Ulaya. Zakharova ameongeza kuwa Urusi inaendelea kupinga wazo lolote la kupeleka vikosi vyovyote vya wanachama wa NATO nchini Ukraine. Urusi inapendekeza wanachama watano wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuwa na dhamana hizo za kiusalama, lakini Urusi ni miongoni mwa wanachama hao, hatua inayoipa haki kutumia kura yake ya turufu dhidi ya nchi nyingine zinazounga mkono Ukraine. Mnamo Jumatano, rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mapigano yataendelea ndani ya Ukraine ikiwa makubaliano hayatafikiwa na Kiev. Jana Jumatano, maafisa wa Kiev walisema Urusi ilirusha zaidi ya droni 500 na zaidi ya makombora 20 usiku dhidi ya Ukraine.
Wakati Israel ikizidisha mashambulizi katika ukanda wa Gaza, kundi la Hamas limesema liko tayari kwa makubaliano ya kusitisha mapigano na Israel katika ukanda wa Gaza. Hamas imesema bado inasubiri majibu kutoka Tel Aviv juu ya pendekezo la hivi karibuni zaidi lililowasilishwa na wapatanishi wa kimataifa. Zaidi kuhusiana na hali ya Mashariki ya Kati anaarifu Saumu Njama.
Israel imeendelea kusisitiza masharti yake kuwa makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano yanapaswa kuambatana na kuachiwa kwa mateka wote walioko mikononi mwa Hamas pamoja na kundi hilo kusalimisha silaha. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amepuuza maneno ya Hamas akisema Hamas inaendelea kudanganya na kutoa maneno matupu. Taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imeyataja matamshi ya Hamas kama hadaa tu na hayana jipya. Hamas kwa upande wake imesema iko tayari kufanya makubaliano ya kubadilishana wafungwa ikiwemo kuachia huru mateka wote wa Israel walioko mikononi mwao kwa masharti ya kuachiwa idadi itakayokubaliwa ya wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa na Israel. Kundi hilo pia limeelezea utayari wake wa kuundwa kwa serikali huru ya wataalamu watakaosimamia ukanda wa Gaza, lakini Hamas hawakujibu kuhusiana na masharti mengine ya Israel kwa ajili ya kusitisha vita. Huko Jerusalem, mamia ya Waisraeli wameandamana kutaka yafikiwe makubaliano ya kusitisha vita na kuachiwa kwa mateka walioko Gaza karibu miaka 2 tangu vita vilipoanza.
Tumekuja hapa kupaza sauti kwa mateka ambao tunataka kuwaona wakirudi nyumbani. Tunaona picha zinazotoka kwa Hamas. Wanaonekana katika hali mbaya sana. Hali yao hasa kiafya si nzuri. Ni kama siku za mwisho ambazo tunaweza kufanya sauti yao isikike. Tunatumaini kwa dhati kwamba serikali itatusikiliza na kuchukua uamuzi wa kuwaokoa.
Katika hatua nyingine, waziri wa ulinzi wa Israel ameapa kuadhibu vikali waasi wa Kihuthi wa Yemen ambao wamezidisha mashambulizi yao ya makombora dhidi ya Israel. Kauli hii imetolewa baada ya kombora jingine kurushwa kutoka Yemen kuelekea Israel mapema leo Alhamis, ikiwa ni shambulio la tatu ndani ya saa 24. Jeshi la Israel limesema kombora hilo lilianguka katika eneo wazi nje ya mipaka ya Israel na halikusababisha madhara yeyote. Huku haya yakijiri, hali ya kibinadamu inaendelea kuzorota katika ukanda wa Gaza. Maafisa wa kijeshi wa Israel wametangaza kuwa mashambulizi ya hivi karibuni kwenye jiji la Gaza huenda yakasababisha wakazi wapatao milioni 1 kulazimika kuhama makazi yao. Taarifa hiyo imetolewa huku mashirika ya misaada yakionya kuhusu njaa kali na hali mbaya ya usalama kwa raia.
Nam, huyo ni Saumu Njama na ripoti hiyo inayozungumzia hali ya mambo huko Mashariki ya Kati, ikiwa ni saa 7 na dakika 13 kwa saa za huko Afrika Mashariki. Tunakupeleka moja kwa moja nchini Afghanistan ambako leo ni siku ya nne tangu tetemeko kubwa la ardhi litikise maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo na kuua mamia ya watu. Mamlaka za Taliban zimetangaza kuwa zoezi la uokoaji linaendelea huku waokoaji na wahisani wakijitahidi kutoa miili iliyokwama kwenye vifusi, ingawa matarajio ya kuwapata manusura wakiwa hai yanazidi kufifia. Doto Bulendu anayo taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa naibu msemaji wa serikali ya Taliban Abdullah Fitrat, hadi kufikia Alhamisi idadi ya waliofariki imefikia watu 1469 na zaidi ya watu 3700 wamejeruhiwa. Aliongeza kuwa miili zaidi bado inapatikana chini ya vifusi, hivyo huenda idadi ya vifo ikaongezeka. Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 6.0 lilitokea Jumapili usiku katika maeneo ya milimani mpakani mwa Pakistan na ni miongoni mwa matetemeko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo kwa miongo kadhaa. Waziri wa ukarabati na maendeleo vijijini Mula Muhamed Yunus Akhundzada katika taarifa yake amesema tetemeko hilo limeathiri maeneo mengi nchini humo na kuacha athari kubwa kwa watu na vitu.
Ni janga kubwa, halijaathiri Kunar pekee, lakini pia sehemu za Nuristan, Panjshir na Laghman. Bado tunashughulika na hali hapa Kunar, na tetemeko la ardhi limeathiri pia baadhi ya maeneo ya jimbo la Nangarhar.
Kumekuwa na kusuasua kwenye zoezi hili tangu maporomoko hayo kutokea siku ya Jumapili, huku shirika la afya duniani WHO likionyesha wasiwasi wake juu ya afya za waathirika. WHO imetoa wito wa upatikanaji wa kiasi cha dola milioni 4 za Marekani ili kunusuru maisha ya waathirika na kupanua huduma za afya, ikiwemo usambazaji wa dawa na vifaa vya tiba.
Hospitali zinapambana, familia zinaomboleza na manusura wengi wamepoteza kila kitu. Kila saa ina umuhimu mkubwa, alisema Jamshedi Tanori, kiongozi wa timu ya dharura ya shirika la afya ulimwenguni WHO nchini humo. Mashirika ya misaada na Umoja Mataifa yameonya kuwa tetemeko hili limezua mgogoro ndani ya mgogoro, kwani taifa hilo tayari linakabiliwa na majanga mengi ya kibinadamu likiwemo umasikini uliokithiri, ukame na athari za vita vinavyoendelea kwa zaidi ya miongo minne. Mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi kupitia mtandao wa X alisema tetemeko hilo limeathiri zaidi ya watu 500,000 mashariki mwa Afghanistan. Wakati huo huo, zaidi ya watu 6,300 walivuka mpaka wa Torkham uliopo katika jimbo la Nangarhar lililoathirika na tetemeko hilo wakielekea Pakistan siku ya Jumanne. Hata hivyo, serikali ya Pakistani imetangaza kuanza mchakato wa kuwarejesha makwao raia wa Afghanistan waliokimbilia nchini humo kutokana na ukosefu wa usalama. Hatua hiyo imeibua wasiwasi mpya kwa maelfu ya Waafghan ambao mustakabali wao unazidi kuonekana kuwa mgumu.
DW tunavuma kwa kishindo.